Wameshasema hakuna, hakuna. Unachukua mali kutoka kwa masikini unapeleka kwa matajiri. Mfumo gani huu? Mfumo wa shetani huu. Maana tunao Waswahili, jambo la kipumbavu likisema kizungu linaonekana lina maana sana, uncultured, uncouth. Tunaona tabu sisi kuungana kuwakabili wenye nguvu. Wenye nguvu wanaungana kumkabili mnyonge, wanyonge hawaungani kumkabili mwenye nguvu. Kama kuna watu wanastahili kuonea haya mshikamano, basi wenye nguvu. Hapana kula mbegu, wajinga tu wanakula mbegu. Ili kweli muweze kuendelea in freedom, lazima utumie kile kilicho chako, ndicho unachoweza kutumia kwa jeuri. Humpigie magoti mtu. Wakubwa wameshasema hakuna, hakuna.
Sauti hiyo nahisi mmeifahamu. Sauti hiyo inajulikana sana, na maneno hayo ni maneno ya kiongozi ambaye ana busara na hekima, anapinga ukoloni. Na sauti hiyo kama ufahamii, ujue wewe umezaliwa karne hii. Bila kuchelewa, kuna jambo fulani ambalo linanisumbua mimi mtangazaji Bigman. Jambo lipi? Maneno ya busara na hekima ambayo tumepewa na wazee, lakini wengi wetu hatuyafuatilii. Wengi wetu hatuyafuatilii. Viongozi wengi hawafuatilii. Sipendi kutaja majina kutokana na kazi ya utangazaji hairuhusu. Viongozi hawafuatilii maneno ya busara ya hekima ya zamani, wanasema neno halizeeki, lakini kinachoshangaza wanaendelea kufanya vikao kwenye nchi za ukoloni. Tayari washakuwa huru, tayari kila nchi ya Afrika ishakuwa huru. Je, kwa nini wanaendelea kufanya vikao kwenye nchi ya ukoloni? Sipendi kuongezea maneno yake aliyotamka, ni maneno makubwa sana ambayo yana busara na hekima. Mimi kama mtangazaji, hacha niishie hapa. Ukiwa ni mara ya kwanza lakini kufika kwenye YouTube yetu, usikose kufanya subscribe na Mungu akubariki. Na mimi mtangazaji Bigman Obedi, tuko hapa Marekani. Tunachokuzungumza, tunatoa habari ulimwengu, hatujali nchi fulani tunayozungumzia, hatujali tukio yote imetokea, tunawaletea habari kwa USLA Diaspora TV. Tuko hapa Marekani, ni mimi mtangazaji Bigman Obedi Obedayo.